Yes, bwana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikukaribishe na niseme asante kwa wewe ambaye umekubali kufungua vocha yako na unaendelea kufuatilia video za kwetu hapa hapa Nyundo TV. Pili niseme shukrani kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo imeandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea, fanya gusa na hiyo alama kengele. Yes, bwana, kama utakuwa ni miongoni mwa watu wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka umeshakutana na taarifa ambayo inahusu wachezaji wawili wa Yanga ambaye ni Dickson Ambundo na Saido Ntibazonkiza. Taarifa ambazo zimekuwa zimeenea kwenye mitandao mingi ya kijamii ni kwamba wachezaji hawa wawili wamefukuzwa kambini na kocha Nasri Nabi. Na ukweli kamili wa kuhusiana na taarifa hizi ni hizi hapa. Baada ya mchezo kumalizika, mchezo wa mwisho wa Young African pamoja na Biashara United, wachezaji hawa wawili Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo wenyewe walitoroka kambini na kwenda sehemu ambapo pasipojulikana. Baadaye, baada ya hesabu kukamilika, kuonekana kwamba wachezaji hawa wawili, kocha Nasri Nabi aliweza kushangaa kwamba wameenda wapi. So taarifa ambazo ziliweza kuenea kambini kwa pale kwamba vijana hao wawili walikuwa wametoka wameenda kwenye mazingira ya starehe ambayo rasmi ilikuwa haijajulikana wameenda wapi, lakini jumla ya jumla kwamba watu wengi walikuwa wanasema kwamba ni watu ambao wametoroka na kwenda sehemu ya klabu. So watu wengi walikuwa wameweza kushangaa kwamba kweli kwamba Saido Ntibazonkiza anaweza akawa na akili ya kusema kwamba atoke kambini aende maeneo ya klabu, hakuna ambaye anajua. Mwisho wa siku kwamba mchezo unaofuata kati ya Simba Sports Club na watani wao wa Yanga Sports Club, mchezo wa FA ambao utapigwa kule jijini Mwanza, wachezaji hawa wawili hawatoweza kuwepo. Ina maana kwamba Yanga itacheza na wachezaji pungufu ambapo ni Saido pamoja na Dickson Ambundo hawatoweza kuwepo. So design kama ulikuwa umesikia taarifa hiyo ya kwamba Dickson Ambundo pamoja na Saido Ntibazonkiza wamefukuzwa kambini na kuweza kufahamu sababu ni nini, sababu ni hiyo kwamba wenyewe majira ya usiku baada ya kumalizika mchezo ule wa Young African pamoja na Biashara United walitoka kambini na kwenda sehemu ambapo hapajulikana. So mwisho wa siku nani kwamba kocha Nabi aliweza kufikia hatua hiyo kiasi kwamba kuweza kuwa na amani na kuleta utulivu fulani hivi kiasi kwamba watu wachezaji waliobaki wengine waweze kuamini kwamba kambini sio sehemu ya mchezo, kambini ndio sehemu ambapo ustaarabu mwingi unatakikana ili mradi kuweza kupata matokeo mazuri. Ya kwetu ndo hayo taarifa ambayo tumeweza kukusogezea kuhusiana na Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo kufukuzwa kambini na kocha Nasri Nabi juu ya tukio lao ambalo liliweza kulifanya la kutoroka kambini na kwenda pasipojulikana. Fanya kama unaangusha comment yako kwa chini hapo ukaongea lolote kuhusiana na video hii, alafu kama unatazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe.